Niseme tu ya kwamba kabla sijaanza, Mungu wetu atusamehe, tumechelewa,
Amen.
na vile vile mimi ni mwanadamu, mengi napitia, mengi nawaza, mengi nagusa na kukanyaga, lakini kwa uwepo wake na nguvu zake tunashinda. Amen.
Amen.
Ndiyo, kuna siku ilikuwa siku ya nne au siku ya tatu ya wiki hii, nimetoka kazini nikafika nikapata kausingizi kadogo, nikaja kuamka mida ya saa 6 saa 7. Kawaida ili mtu usiende kusinzia kwa kazi, unatakiwa tena upate kausingizi kengine ile mida ya jioni saa 12, saa 1.
Mm. Mm.
Hasa mida hiyo watoto walinivuruga kweli kweli. Hiyo fujo iko huko humo ndani nini. Hasa kwa hasira nikatoka chumbani na kafimbo nikafuata pale barazani kwenye watoto.
Mm.
Wote wakakimbia, kila mmoja chwa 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 chwa. Sasa nitaenda kwa nani?
Hakuna.
Unaona wacha tena.
Nikabaki mie peke tu nafoka nafoka na viti tu na watu wameshakimbia.
Wacha kimbia.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana mtakapowatia wazazi wenu ndipo mtakapoongezewa siku za kuishi katika dunia hii mliopewa na nani?
Bwana. Amen.
Na Mungu.
Na Mungu.
Amen.
Amen.
Lakini tena ukishuka pale chini kidogo, Biblia inasema kwamba enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu.
Msiwachokoze watoto wenu. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ndiyo, wanatutii na wanatuheshimu, lakini na sisi tusiwachokoze.
Ndiyo. Tusiwachokoze.
Amen.
Amen.
Lakini sasa tena katika ukiangalia tena hao ndio wachokozi wa kwanza kwetu. Eh?
Chokoze chokoze.
Amen.
Amen.
Ndiyo, kwa kweli nashukuru Mungu kwa sababu alinisaidia na nikapata nafasi hiyo. Baada ya mimi kufokafoka pale, nikarudi tena nikaenda kulala na nikasikia na nao kule wametulia, kila watu kwenye simu zao tu twen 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 twen. Haleluya.
Amen.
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 Ndiyo, tunaendelea na somo letu.
Tena.
Ndio tulisema ya kwamba katika utangulizi ule ya kwamba kitabu hichi cha Ruthu katika mtazamo wa wanateolojia kuna baadhi yao wanasema ya kwamba kitabu hichi kimeandikwa na nani? Na Samueli. Na baadhi ya wengine wanasema kwamba kitabu hichi hakina mwandishi kabisa.
Mm.
Tukasema tena ya kwamba kwa sababu gani kimewekwa katika maandiko matakatifu? Tukasema ya kwamba kinaenda kupinga mila na desturi za ndoa zilizowekwa na nani?
Sana.
Na nani? Ezra na Nehemia.
Israel.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile vile kinaenda kufundisha wokovu wa wana wa Moabu, jinsi ambavyo walivyomkumbatia nani? Mungu wa Israeli.
Mungu Israel.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukaenda kuona katika ile sura ya kwanza inasema eti ya kwamba uamuzi ambao Ruthu alichukua wa yeye kuambatana na nani? Na Naomi. Katika sura ya pili tukaenda kuona jinsi ambavyo jibu la Ruthu lilivyotokea baada ya yeye kuambatana na nani?
Na Naomi.
Na Naomi, kusema ya kwamba sitakuacha, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu.
Wangu.
Jibu ambalo alienda kulipata kule ni yeye kupata kibali cha kuokota masuke katika shamba la nani? La Boazi.
La Boaz.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika sura hii ya tatu tukaenda kuona ombi la Ruthu, jinsi ambavyo anataka aolewe na nani? Na Boazi.
Na Boaz.
Na baada ya hapo tukaona jinsi ambavyo mama mkwe alimpa plan ya yeye kwenda kuonana na nani? Na Boazi, ili apate kibali cha kurithi nafasi hiyo.
Na Boaz. Machoni. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa katika sura hii ya nne mwishoni kule mama mkwe akamwambia Ruthu ya kwamba hivyo ambavyo umekamilisha hilo na Boazi moyo wake haujaridhika mpaka pale atakapofanya nini? Atakapomaliza jambo hili.
Jambo hili.
Kwa hiyo sasa wewe ufanye nini? Utulie mahali hapa.
Tulie.
Amen, amen,
Amen.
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 Sasa katika kule kutulia kwake, sasa tunaenda kuona katika sura hii ya 4 jinsi ambavyo alivyotulia na nini ambacho kilitokea.
Kilitokea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amena.
Msomaji uko tayari?
Ndiyo.
Sura ile ya 4 mstari wa 7. Unashuka mpaka 12 pale.
Ya, tunasoma kitabu cha Rutu sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 11.
Ndio. Mpaka 12.
12. Tunasoma katika jina la Yesu. Basi hii ilikuwa desturi zamani za kale katika Israeli kwa habari ya kukomboa na kubadilishana, ili kuyahakikisha yote, mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenziwe.
Ndio. Kiatu.
Ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli. Basi yule jamaa akamwambia Boazi, wewe ujinunulie mwenyewe.
Akamwambia.
Akavua kiatu chake. Naye Boazi akamwambia wale wazee na watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote yaliyokuwa ya Elimeleki na yote yaliyokuwa ya Kilioni na Maloni mkononi mwa Naomi.
Ndio. Ya Elimeleki. Ndio. Mwanaomi. Ndio.
Tena huyu Ruthu Mmoabu mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu, makusudi nipate kumnunulia marehemu jina katika urithi wake, jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake wala langoni pa mji wake.
Yes. Urithi wake. Ndio. Katika mji wake. Ndio.
Leo hivi ninyi ni mashahidi. Na watu wote waliokuwapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na amfanye mwanamke huyu aingie nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli.
Na kama Lea. Ya Israeli. Ndio.
Nawe uifanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehemu.
Katika Bethlehem. Yes.
Nyumbani yako na ifanane na nyumba yake Peresi ambaye Tamari alimzalia Yuda kwa uzao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu.
Yes. Mwanamke.
Amen.
Amen.
Amena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amena.
Barikiwe sana mama kwa kusomea.
Amen.
Ndio. Katika sura hii ya 4 tunaenda kuona jinsi ambavyo Boazi alienda kusimama kwenye lango, na aliposimama katika lango lile akaona yule ndugu yake wa karibu na nani? Na Elimeleki anapita, akamuita ya kwamba njoo hapa.
Na Elimeleki.
Na alivyomuita ya kwamba aje hapa, yule ndugu akaja akaketi mahali pale Boazi alipo. Na baada ya hapo Boazi akaenda kuita watu 10 wa kijiji ambao walikuwa ni wazee pamoja na watu wote wa mji ule. Nao wakaitwa wakaenda kuketi katika lango lile.
Ile.
Amen.
Walipoenda kuketi katika lango lile, Boazi akamwambia yule ndugu wa karibu na nani? Na Elimeleki, ya kwamba Naomi anataka kuuza nini?
Na Elimeleki.
Lile shamba. Na mimi sitaki mtu mwingine wa mbali aende kufanya nini? Kununua shamba lile.
Nunua shamba lile.
Bali wewe ndugu yake wa karibu, wewe nenda ukanunue shamba lile.
Karibu jote. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Basi baada ya hapo yule jamaa akasema kwamba kama ni kununua shamba niko tayari, nitaenda kufanya nini? Kununua. Sasa Boazi akamwambia hivi, umesema vizuri, na ukitaka kununua na shamba hilo usimwache na nani? Na Rutu.
Na Rutu
Tendawili.
Ndio, kitendawili hicho.
Amen.
Sasa yule jamaa katika sura ya 3 ya pili kule alikataa eti kwamba hata hayuko tayari kufanya nini?
kuoa.
Kuoa Ruth.
Kuwa na Rutu. Sasa tena jambo hili limejirudia tena katika sura hii ya 4 ya kwamba ukitaka kununua shamba nunua na nani?
Shamba na Rutu.
Na Rutu naye, kwa sababu lilo shamba hilo ni la nani? Ni la babake mkwe, na mazao aiza faida mtu mwingine hapashi kuyala, bali ni yeye ambaye aliteseka na nani?
Emeleki
Na Elimeleki ndo anapashwa ale faida.
na Meleki.
Jamaa akaona tena mambo yamekuwa mazito mno, lakini akasema kwamba mimi siko tayari kwa jambo hilo.
Ilikuwa kubwa.
Kwa jambo hili
Kwa hiyo wewe jinunulie. Boazi yule jamaa akamwambia Boazi eti kwamba yeye afanye nini?
kauli
Ajinunulie.
ajinunue
Kwa hiyo yule Boazi akanunua vyote kuanzia shamba na nani?
vyote na Rutu na Rutu.
Na Ruth.
Wow.
Hapo baraka kabisa.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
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 Akajinunulia vyote.
Yote.
Shamba na
Sasa mahali ambapo mama ametusomea ndio pale tunaenda kuona kwamba mila na nini na desturi katika Israeli ilikuwa ni kwamba ndugu yule wa Elimeleki aliyebaki ndio anapashwa kurithi mali za nani?
na Israeli mchwange mali za ndugu yake
Za Elimeleki,
Za Elimeleki. Elimeleki.
ili jina la Elimeleki lisifutike,
liinuke.
Elimeleki. Okay.
ili jina la Elimeleki liendelee kuonekana katika nini? Katika mji. Amen.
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 Hiyo ndio ilikuwa nini? Mila
Na
Na desturi
na desturi.
hata hivi
Hata hivi iko eh?
ndi mjamaa njo wanaangaliaka yani
Miongoni mwa makabila fulani, lakini sio zote, kwa sababu leo unasikia kwamba utandawazi umeshakuwa juu.
ile ile nyumba tu, Ile ile nyumba tu njo wanatafuta.
ile nyumba ndio napatia Bwana.
Eh? Mke wa mwalimu, uko tayari?
Abe? Fanya nini?
Ndugu yako wa karibu aje kurisi, uko tayari?
Ah, not bad.
Imani tayari ameshatoweka. Sasa ndugu yake
Tena.
That's the one that's marrying you.
anakuja arisi, aendelee kukuza watoto.
Anilisi mimi?
Ndio.
Yes.
Eh, jamani.
Ndio hivyo.
Ndio mila na desturi.
Hakuna.
Ndio mila na desturi nasema.
Hautakatala waisha kuoa,
Yesu atakuja tu.
Mimi nitabakia widow.
watakupatia,
Me, I will stay widow.
Mimi nitabakia widow.
Eh?
Ah, mimi watu wangu peke yangu.
Unasikia Elizabeth?
utabakia wewe peke.
Mimi nitabakia widow.
Na Mungu widow kabisa.
Mimi nitakuwa widow wa number one.
Ni mila na desturi.
Yeah, ni mimi desturi, but if I don't
Kwenye
Serikali
like you, no, we're not doing
utaenda huko
Eh.
that.
yule ndugu wa mume wako ndio
I mean, he can come and raise the
Mi
anakuja kurisi.
kids.
siitiki. I'm sorry.
That's okay. But being married and husband,
Hiyo hapana tu.
Inaweza kati nilikufa leo, lakini ndio ilikuwa hapa.
That's not good. Please, that's not right.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mama, uko tayari kwa jambo hili?
Eh?
Mama ye,
Listen.
Kwa jambo hilo
hakuna pana.
Eh.
mimi nishakuwa mzee hapa.
Ndio hivyo, mwambie.
She got an excuse.
mwambie.
Inakuwaka hivi mwalimu, banaulizaka mwanamke unapenda sawa vile banaulizaka unapenda bakia hapa kwetu wala unataka kurudi kwenu.
Ndio.
Ule mwanamke anapianuaka bwana kingaliki.
Yes.
Utazani muko na badogo yako, muko na bandugu, kumbe bibi alishampenda mmoja.
Kuna mmoja pale. Ehe, ndio.
Sasa kama wewe unakufa sasa, bakimuuliza atasema ndio nitaishi na yeye, kwa sababu alimpenda tangu kingaliki.
Yes. Niko tayari. Tangu.
Lakini vile kama hakupenda mtu, bamingi anasemaga, anasema mimi nitabakia na watoto yangu,
Anabakia ndabalea.
Papa, lakini ile question sasa ya kusema kama uko na mwanaume mwanamke wako uko na mfupa moja na ako na mfupa ingine, ukiwa pamoja unakuwa mfupa moja, unakuwa mwili moja.
nitalea watoto.
So mwanamke akikufa au mwanamke akikufa, unaenda unapata mtu mwingine, ain't no wrong, iko wrong hiyo.
Itakuwa ni mwili moya tena,
I make sense tena?
Ni mwili mmoja ingine.
si ni mwili moya tena.
How many mwili can you have?
Tena, yes.
Ukikubali kuikala na ule ndugu wa bwana yako, mnakuwa tena mwili mmoja tu, kwa sababu anaendelesha jamaa lake.
Uh-huh.
Kama ikatala
It's a kukua mwili mmoja ni methali.
Na njoo hivi ulisikia mwalimu alisema ya kwamba huyu akamwambia umchukue shamba na huyu ili uendeleshe vitu vya Elimeleki.
Okay. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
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 Lakini kwetu Kibembe biko na Kifulero biko.
Fasi yote kingaliki.
Basi yote viko. It's just that nowadays
Haifingalaki tena.
Mwanamke wanakatalaka.
nakatalaga, yes.
Mwanamke anajikatalia, mimi sitaki kuolewa tena, nitarudi kwetu wala nitabakia hapa na watoto yangu kwetu, hawatamfunga kamba.
Nimekatalia.
Good job.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Good to know that.
Ndio.
Mm.
Mafundisho mazuri eh?
Mm.
Yanagusa pande zote.
Ndiyo.
Yes.
Yanagusa pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amena.
Basi hiyo mila na desturi ndivyo ilivyokuwa katika Israeli, ya kwamba yule ndugu yako wa karibu anapashwa arisi ili lile jina lake
Do this one here.
Ndiyo.
lisifutike katika jamii na katika jamaa.
Ama.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amena.
Basi Boazi akajinunulia vyote, akanunua shamba na akanunua na nani?
Vyote.
Na Rutu,
Na Rutu.
Na Rutu
akawa mke wake.
Wa Rutu.
Jambo hili lilifanyika mbele ya mashahidi ambao walikuwa ni wale wazee pamoja na watu wote wa nini? Wa mji.
Wa mji.
Wakashuhudia jambo hili, nao wakasema kwamba nasi tu mashahidi wa jambo hili.
Hilo. Wa Mungu na Mungu.
ili.
Amen. Na baada ya hapo kuna maneno ambao waliowasema wazee katika mstari ule wa 11, watu wote waliokuwapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi tu mashahidi.
Amena.
Bwana amfanyie mwanamke huyu aingiapo nyumbani mwako kuwa kama Raheli na nani?
Mwako. Na Lea.
Na Lea. Hawa watu walishiriki katika kujenga nyumba ya Israeli.
Ndio wa Israeli. Israeli.
Kwa hiyo mke wako naye akija, yeye naye
Ajenge.
ajenge nyumba yake.
Ndiyo.
Amen.
Ndio maana unapoolewa wazazi wanakuambia nenda ujenge nyumba.
Ya.
Yeah.
Yako.
Amen.
Amen.
Afadhali baba yako na mama yako.
Uende ujenge na wewe vya kwako. Isiwe tu kila siku mama anakuja kuchukua soja, hapana. Kila siku mama njegere.
Ndio hivyo.
Na wewe uende huko ujitafutie, ujenge na wewe vya kwako kule.
We are
Amen.
wiko
Amen.
Amena.
mpaka mstili kabisa.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amena.
Basi wazee wakatamka jambo hilo, na ndio maana waga tunashauri kwa watoto wetu, mnapoolewa hakikisheni mmetoka nyumbani na baraka za wazazi.
Za wazazi.
Wazazi.
Lakini ukienda njia zako za panya za madirishani, utaenda kupata balaa huko kwenye utaenda. Lakini fikiria jambo hili, Boazi akamuoa Rutu na wazee wakatamka maneno ya baraka kwake, kwa
Amena.
Amen.
sababu ni jambo ambalo alionyesha upendo, na upendo huo alioonyesha Boazi ni baada ya Rutu jinsi alivyoambatana na nani?
Mhm.
Na Naomi, na kusema eti kwamba sitakuacha.
Na Naomi.
Mungu alionyesha fadhili nyingi sana katika nyumba ya nani?
Nzuri.
Ya Elimeleki.
Ya Elimeleki. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ndio maana na yeye akapata kibali hichi cha kuolewa na nani? Na Boazi.
Na Boaz.
Kwa hiyo nenda huko uende kujenga kama vile walivyojenga wakina Raheli na nani? Na Lea.
Na Lea.
Amen.
Ndio
Amena.
Jambo lingine, wale wazee wakasema ya kwamba na ufanikiwe katika Efrati na uwe mashuhuri katika Bethlehem.
Israeli. Bethlehem.
Amen.
Amen.
Amena.
Alafu Boazi akaambiwa hivi, nyumba yako ifanane na kama nyumba ya nani? Ya Peresi.
Ya Perez.
Kupitia nani? Kupitia uzao ambao utakaozaa na
Sawa.
Na mwanamke huyu.
mwanamke huyu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mila hizi tunazoziongelea hapa, zamani pia ilikuwa wazee wanakaa chini kwenye nyumba yao ya msonge, walikuwa watoki pale. Saa zote utakuta wako pale, iwe asubuhi, mchana, jioni, wako pale.
Iko pale pale.
Amen.
Amen.
Na walikuwa wanakaa chini wanaangalia. Nasema sana Mwalimu Imani kwa sababu ni rafiki yangu, hakuna shida. Wanakuja kuangalia kwamba Mwalimu Imani hana nguvu sasa,
Kaze.
lakini mdogo yake ana nguvu. Basi Mwalimu Imani anapewa jembe, panga, mkuki, nenda wapi? Nenda shamba ukalime.
Shambani.
Baada ya siku hizi tatu, mdogo mtu anakuja analala na nani?
Na mke
Na mke wa Mwalimu Imani, wa mkubwa yake. Na jambo hili litakuwa ni siri ya watu hao wawili.
Wewe mwanamke utaitwa kwenye nini? Kwenye msonge, unaambiwa ya kwamba bwana, leo hii
Msonge wa
Na wafanya dhambi waende huko.
leo hii utakaribisha mdogo wako mtu.
Wako wapagani.
Ah.
Mdogo mtu naye anaambiwa, bwana, leo utaenda kulala kwa nani?
utakuwa kwa mkubwa yako.
Na ole wako ukitoa siri hiyo nje, hiyo hiyo siku unakufa. Ndivyo ilivyokuwa mila na desturi.
Njo ilikuwa kabisa.
Ukitoa siri nje tu, ukipima tu kumwambia mtu unafariki. Mkubwa mtu atenda shamba huko analima siku tatu huko huko huko, mdogo mtu anakuja analala mwa kaka yake humo. Mwalimu Imani atatoka kule kazini, mke wake anamkumbatia, anamwekea maji, wanalala. Watoto watakaozaliwa katika nyumba hiyo wataitwa tu ni watoto wa nani?
Wa imani.
Wa Imani.
Lakini wakana komplika watoto hapo.
What did you just say?
Unaona?
Tusikiza soma.
Anarudia.
Mila na desturi.
So
Batoto wakuzaliwa itakuja.
Mila na desturi sio Biblia.
they don't understand.
Ah, mimi
Wait, so what just happened is, so Kamani is the example.
Ah.
His younger brother he sent,
anakuambia ni Biblia ni kali hapo.
That's me.
Sasa ndo wanafanya hivyo kama ya nyumba ya Isai
no, he sent to a house, but Kamani sent away.
To work.
au?
Yes. But then the kids that she
Hapana, hata ulizala
Hata kama
Madame bears is Kamani kids.
hana nguvu tena.
Oh.
Yeye ilikuwa ni desturi ya wale wazee,
But it's basically it's yours.
Wewe kizazi chenu.
Is what he's saying.
Ah,
It's just called Kamani's kids because
banakuita mule, wanakuambia weye
wanakuambia
Kamani is the head of the house.
ujue ya kwamba mdogo mtu ndio atakuya humu,
yeah, but it's the same blood. My blood and the my blood the same blood.
It's not good.
kama vile Banyarwanda wanafanyaka.
They will go to hell.
It's nasty.
Nyarwanda ukioa ilikuwa hivyo mpaka
Wataenda motoni hao watu.
For real, I ain't vizuri.
ulale kwanza mnyumba ya baba.
Moto moto.
Eh,
Ndio Banyarwanda walikuwa wanafanya mbele.
ndio.
eh,
No way.
Ni kweli desturi.
anasema kweli mama.
Eh?
Kama utaenda kweli.
Ndio ilikuwa
This is not good.
Ndio ilivyokuwa.
That's nasty.
Amen, amen.
Sasa shida tu ni pale ole wako wewe utoe hiyo siri nje, ndio kosa.
Eh,
Oh,
Lakini jambo ambalo wazee wamelitengeneza pale,
Basi
no way.
basi.
Wako na mazambi waende huko.
Shocking. Ni zambi za mingi.
Amen.
Amen.
Watoto watazaliwa hapo wanaitwa ni watoto wa nani?
wataenda motoni kwa.
wa imani
Lakini
Lakini sio wa nani?
why man?
ni wa mdogo mtu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Ni kizazi kyao kiendelee.
Roma.
Hiyo ndio ilikuwa lengo. Wazee walikuwa wanataka tu wawe wengi na waendelee kuona mji umefanya nini? Umejaa.
Unaendelea.
Unajaa.
Mm. Lengo kazi.
Na ndio maana walikuwa wakikaribisha mgeni. Wanaangalia katika mji, katika safi, utakaribisha mgeni leo. Kuna mgeni atakuja kulala na wewe. Ndio ilivyokuwa.
Ndio ilikuwa desturi.
Sasa anakuja kuambiwa hivyo, hakuna kukataa wala kutikisa kichwa.
Ni ndio tu.
Mzee anaenda anarudi. Yule mgeni anakuja kuambiwa wewe bwana, wewe ni mtoto wa nani? Umetoka wapi? Babu yako nani?
Mm.
Unaenda wapi? Unaenda kufanya nini? Mimi niko naenda huku, nitakaa hapa napumzika baada ya siku tatu. Katika hizo siku tatu
Utapumzika masaa
anapelekwa. Utakuwa kuja, utalala hapa. Amen.
Amen.
Amen kabisa.
Utalala hapa.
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 Na baada ya kulala hapo, yule jamaa zile siku zake tatu zikienea, pyu anaenda.
Wow.
Sasa katika ile kupita pita, wazee wanapita wanaangalia, mmeshindaje hapo? Hapo. Hapo. Sasa wakimkuta Safi yuko mnyonge mnyonge, bumacho te. Tayari wameshagundua kwamba yule mgeni ameshafanya jambo pale.
Alishakuwa na jambo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Wanakuja kuona yule mgeni ameshafanya nini?
Utafanya
Kuna jambo
Alishafanya jambo.
jambo.
limefanyika pale.
The elders are wicked.
Kwa hiyo lengo lao walikuwa wanataka tu wawe nini? Wawe wengi.
Waongezeke.
Basi waongezeke, wajaze mji.
Wicked.
Amen.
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 Lakini kwa leo utandawazi umeshakuwa juu. Mke wa Mwalimu Imani hapa anasema kwamba yeye hayuko tayari kabisa kwa jambo hili.
Ni kukatala kabisa.
See?
Mm-mm.
You was right.
Ndio.
Hapana kabisa.
Iko huru kukatala.
Eh.
Biblia ishakataa.
Eh, Biblia ikikataa, mimi ni nani wa kupinga na Biblia?
Nakatala hivi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Boazi akajinunulia vyote. Akanunua shamba, akanunua na nani?
No.
Na Rutu akawa mkewe.
Na Ruth.
Mm.
Alivyokuwa mkewe, Rutu akapata ujauzito, akazaa mtoto wa kiume, akaitwa jina lake nani? Obedi.
Obed.
Oh, baby.
Obedi ndiye mtoto ambaye Boazi alizaa na nani?
Alizala na Ruth.
Na Rutu.
Na Ruth.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya mtoto huyo kuzaliwa, mama mkwe akamkumbatia mtoto huyo akawa mlezi wake.
Okay.
Amen.
Amen.
Amen, amen,
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo mpaka hapa naamini ya kwamba ipo siku mtu wa Mwalimu Imani hautashindwa kuhubiri kupitia mafundisho haya, kwa sababu na maneno tayari umeshachukua katika sura hizi nne, hautakosa kusimama mbele na useme jambo.
Mm. Pole pole.
Mm.
Amen.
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 Lazima tu watakusimamisha na unasimama, unasema, unasema, kwa sababu tayari umeshapata nini?
Umeshaelewa.
Yeah.
Chanzo, na umeshaelewa kuanzia sura ya kwanza inasema nini, sura ya pili inasema nini, sura ya tatu inasema nini, na mpaka hii ya nne inaenda kumalizia kusema nini.
Nishapata chanzo. Mm. Inasema nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumeenda kuona sasa lile jambo ambalo mama mkwe alimwambia mwelekazi ya kwamba tulia, na akatulia kweli, na Boazi akaja kumalizia lile jambo aliloliacha katika sura ya ngapi?
Mm.
Ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu.
Kwa sababu alimwambia kwamba hawezi kwenda mikono mitupu kwa nani? Kwa mama mkwe.
Kama mke.
Akampimia vipimo ngapi?
Sita.
6 vya nini?
Sita vya shairi
Vya shairi. Na lile jambo tu aliloenda nalo kwa mama Kimuka akasema hata kwamba ndio Boazi kuna jambo ambalo bado hajatimiza, atakuja kulitimiza.
hayatimiza.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo na mpaka sura hii ya 4 ile jambo likaenda kutimilika. Rutu akazaa mtoto wa kiume, wakamwita jina lake nani?
Daudi, Daudi,
Eh.
Obedi.
Daudi, Obedi.
Obedi.
Na baada ya kuzaa, mama mkwe akamkumbatia yule mtoto na akawa mlezi
Obedi ndio baba ya Yesu.
Wa Amen.
wa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo twende tu kumalizia na amesema kwamba nyumba yako na iwe kama nyumba ya nani? Ya Peresi.
Ya Peresi.
Ya Perez.
Tuone uzao wa Peresi. Uzao wa Peresi. Peresi alimzaa nani? Alimzaa Esroni. Esroni akamzaa Ramu.
Ramu,
Ramu akamzaa Abinadabu.
Abinadabu,
Na Abinadabu akamzaa Nashoni.
Oh.
Nashoni,
Nashoni akamzaa Salmoni.
Salmon.
Salmoni, akazaa Boasi, Boasi akazaa Obedi, Obedi akazaa
Salmoni akamzaa Boazi. Na Boazi akamzaa Obedi. Na Obedi
Akamzaa
Yesu, na Yese akazaa Daudi.
akamzaa Yese. Na Yese akamzaa Daudi.
Wow.
Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo kilivyokuwa kizazi
Wow.
Kizazi cha Peresi,
cha Peresi. Na wale wazee wakamwambia Boazi, na wewe kizazi chako kiwe kama cha Peresi.
cha Peresi
Perez.
Kwa hiyo na wewe nenda huko,
ukafanye
tunahitaji uzao. Huyu azee huyu, huyu azee huyu, huyu azee huyu. Na baada ya yule mtoto kuzaliwa katika ile nyumba, mama mkwe akamwona Elimeleki upya.
upya
Mama mkwe akamuona watoto wake wote wawili kuanzia Kilioni na nani na Maloni, kupitia yule mtoto wa kiume tu Obed ambaye amezaliwa katika nyumba ile.
na Maloni, ndio nyumba ya
Kwa hiyo ndio maana lengo na shabaha ilikuwa kwamba jina lisifutike. Kwa hiyo yule mtoto wa kiume akaenda kunini? Kurepresent jina la Elimeleki katika jamaa.
Mm.
kabisa jamaa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Hilo ndio ilikuwa lengo. Kwa hiyo hawana malengo mabaya. Anakuja anaendeleza ile jina lisifutike. Hilo tu. Amen.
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 Lakini tu ole wako ukitoa siri nje.
Nakufa.
Unafariki hiyo siku. Hiyo siku unafariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimalizie tu na maswali machache sana.
Swali.
Ndio.
Ni muda yetu. Open your Bible.
Maswali machache sana.
How am I taking notes? So.
Baada ya wazee kusema ya kwamba sisi tu mashahidi wa jambo hili,
Mm.
walitamka nini kwa Rutu? Walisema nini? Kuna maneno mawili pale ambao wazee walitamka nini na nini?
Baraka. Wale watoa baraka zao.
Waliweka baraka zao wakasema nini?
Walisema nini?
Kuingia
Ubarikiwe, kizazi chako kiwe kama cha Perez.
kama Rachel na Leah.
Na uende ukue ka
Chama cha Raheli.
Cha Lea na
Raheli na Lea.
Leah na Rachel.
Raheli.
Raheli na Lea. Okay, that makes sense.
Na Lea ndio walikuwa bamuke ba
Na Eli and Rachel.
Le, uh-huh.
Yakobo.
La pili,
Ndio Israeli.
Eh?
jambo la pili.
Na jambo la pili mimi sijui, sikumbuki.
Ya pili, nyumba
Haukumbuki.
Iwe kama Peresi vile vile
yako ikuwe kama Perez.
Oh, si nimesema lakini unataka kuniuliza, nimesema Peresi, afu nimesema la
Ah, madam.
Ulianza na Peresi.
Raheli na Raheli.
Peresi ndio wa mwisho.
Ungeweza kama
Oh, mwalimu, klasi yako tutafeli.
For real.
Lakini vizuri kweli. Test our knowledge.
Ndio. Wazee walisema kwamba sisi tu mashahidi wa jambo hili.
Uh-huh.
Na ubarikiwe wewe Ruth, ujenge nini Israeli, uende kujenga nyumba yako
Ubarikiwe. Ruth. Israel.
Kama vile Lea na
kama walivyojenga Raheli
Lea na Raheli.
Raheli,
na Lea.
Yeah, okay.
Uh-huh.
Na jambo la pili wakasema kwamba ufanikiwe,
kama vile Peresi
Kama Perez.
sawa, katika Efrata na uwe mashuhuri katika Bethlehem.
Vile
Bethlehem.
Okay.
Efrata, Bethlehem.
Amen.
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 Na baada ya hapo Boazi naye akaambiwa nini na wale wazee?
Na uwe kama kizazi cha Peresi.
Aha. Hilo ndilo jambo wazee sasa walienda kutamka kwa nani? Kwa Boazi.
Kwa Boazi.
Ya
Boaz.
Amen.
kwamba uzao utakaozaa na mwanamke huyu uwe kama
Uh-huh.
Peresi.
Peresi.
Perez.
uzao wa nani?
Wa Peresi.
Perez.
Amen.
Kuna kaswali kingine hapa.
Sema nzuri.
Swali nyingine hapa.
Ah.
Ende shukia Mungu.
Anaenda kushukia muwese. Hallelujah.
Ndio hivyo.
Mungu kila sehemu.
Hapana,
Boaz.
Severine uliko pale.
Severine kwa
Ni David huyo mama mjui.
Ni David.
ni David.
Boaz.
Anasema
If Brielle, you can go to Brielle. Brielle was made by the
Natafuta kaswali kingine.
No, that oh, it don't work.
Baada ya yule mtoto kuzaliwa.
Uh-huh.
Baada ya yule mtoto kuzaliwa, aliitwa nani?
Eh.
Obed.
Obedi.
Obed.
Alienda kurepresent nini katika familia ile ya Naomi?
I represent Elimelech.
Ya Mele.
Elimelech, that's the word.
Alama.
Ali represent
Fasi ya Emeleki.
fasi ya Elimeleki, basically ukoo.
Na nani? Ndiyo, na nani? Elimeleki na nani?
Na wale garso wake
Elimeleki and the other son. Now,
And Malioni.
Malioni
Na wale watoto wake wawili.
ma, is it Malioni or
wawili wa vijana.
Malioni.
Maoni?
Malioni na
Malioni.
Like watoto
Kilioni.
Kilioni,
wawili, but majina yao sijui.
Majina
Na mume wake na Elimeleki.
Malioni na Kilioni,
Kilioni na Malioni.
Elimeleki.
Malioni and Chilioni and Malioni.
Kilioni Malioni
Kilioni
Kilioni njo
Kilioni
na Maloni.
wa Maloni njo
na Maloni.
Maloni.
Kilioni na Maloni,
wa pili.
Sasa Maloni ndiye aliyekuwa mume wa nani?
watoto
Warutu.
Warutu.
wa Ruth.
Wa Rutu.
Aha.
Kidogo kidogo.
Sawa.
Na tulisahau ukasema ya kwamba alipozaliwa mtoto Rutu alimkumbatia.
Yes.
Amen.
Alimkumbatia akawa mlezi.
Rutu alimkumbatia wala Naomi alimkumbatia.
Naomi alimkumbatia na akawa mlezi.
Naomi alimkumbatia akawa mlezi.
Akawa mlezi wake. Amen.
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 Acha niwashukuru kwa nafasi hii.
Amen.
Amen.
Leo tumeenda kumaliza kitabu chetu cha Rutu katika
Cha Rutu.
Ndio hivyo.
Agano la Kale, na tukipata nafasi wiki ijayo tutaanza kujifunza.